Asilimia kubwa ya miundombinu iliyopo nchini Kenya imeendelea kuathirika kutokana na maandamano makubwa ambayo yameendelea kushika hatamu nchini humo, huku baadhi ya watu wakiendelea kuripotiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa. Na kama unavyoona katika video hii hapo ni baadhi ya waandamanaji ambao wamekuwa wakikinzana na afisa wa jeshi la polisi katika kutuliza ghasia ambazo zimekuwa zikiendelea. Licha ya kuwa siku ya jana Rais wa Kenya William Ruto alisitisha rasmi ama alitangaza rasmi kusitisha mswada ambao ulipendekezwa bungeni na kuwa sheria, na kabla ya kuwa sheria alitakiwa kuusaini, lakini Rais William Ruto ameonyesha kusikiliza kile ambacho kimekuwa kikilalamikiwa na Wakenya wengi na hali iliyopelekea kusababisha maandamano. Na hata siku ya jana Rais William Ruto kutangaza kuwa amesitisha ama hata saini mswada huo na kuutupilia mbali. Lakini swala hili limekuwa ni kubwa sana, hususan kwa wachambuzi mbalimbali wakisema kuwa wanaotakiwa kusitisha mswada huo ni wabunge ambao waliupitisha, na kama Rais Ruto wajibu wake ni kutakiwa kusaini na si vinginevyo. Lakini endapo mswada huo kama utapitisha siku 14 basi utakuwa sheria rasmi, maana yake hatakuwa na mamlaka tena ya kupinga kama ambavyo amepinga, na amesema atarudisha bungeni. Wakati Rais Ruto akichukua maamuzi hayo kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea nchini Kenya, hata pia kiongozi wa kijasusi naye ameweza kusitishwa ama amesimamishwa kazi kutokana na kushindwa kusimamia na kutoa taarifa mapema kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini pia mbali na maandamano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea na kusababisha hasara kubwa kwa nchi ya Kenya, baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti, huku wengine wakimpongeza Rais William Ruto kwa kukataa mswada huo na wengine wakienda mbali zaidi kumtaka Rais Ruto kuachilia baadhi ya waandamanaji ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kuandamana sehemu mbalimbali. Lakini mbali na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea siku ya leo Alhamis, maandamano makubwa pengine yanatarajiwa kutokea nchini humo, wakiendelea kushinikiza kile ambacho wanakidai kwamba ni mswada umekuwa ni tishio kutokana na tozo ambazo zimeonekana kuwa kikwazo katika nchi ya Kenya, hususan kwa wananchi hao. Kwa hiyo siku ya leo tena waandamanaji wanatarajia kuandamana sehemu mbalimbali nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea kupinga mswada, licha kuwa siku ya jana Rais wa Kenya William Ruto alitangaza rasmi jeshi la ulinzi la nchi humo kuingia rasmi kuzuia maandamano hayo, lakini bado jeshi hilo limeonekana kutofanya kazi ambayo imetakiwa na kuonekana kama vile askari wa polisi ambao walikuwa wanazuia maandamano hayo hapo awali kama vile walishindwa, na ndio kilichokuwa kikitokea, baadhi ya watu kuendelea kufanya uharibifu, wengine wakivunja baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitengenezwa nchini humo. Lakini mbali na maandamano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo na kusababisha sintofahamu na ghasia ya maeneo mbalimbali, tumeshuhudia idadi kubwa ya wageni waliokuwa nchini Kenya wako katika stesheni ya JKM kwa ajili ya kuanza safari ya kurejea makwao kwa ajili ya usalama wao zaidi. Hizi ni Manara Update, mimi ni Joseph Joel.
The current situation in JKIA International Airport. Look how overcrowded people are. They are flying out of the country. I think the protest affected.
PIDECK